Tumia nishati ambayo ni safi, tunaokoa muda kama wanawake, tunaweza tukashiriki katika shughuli za kijamii zikiwemo shughuli za kisiasa, na pia tutapunguza ukatili wa kijinsia, kwa sababu mara tunavyoenda kutafuta kuni maporini kule na sehemu zingine kunakuwa na ukatili ambao unatokea, na pia itapunguza kwa wasichana na kwa wanawake kuweza kukimbizwa na wanyama wakali au kuweza kudhuriwa kabisa na wanyama ambao ni wakali. Madhara mengine ambayo yanapatikana baada ya kutumia nishati ambayo sio safi na salama ni pamoja na maradhi ya upumuaji, maradhi ya mapafu, pamoja na maradhi ya macho.
Yangu ni Remija Salvatori, niko Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Tuko hapa Arusha kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani hapo kesho tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Nimefika hapa katika banda la Wizara ya Nishati nikakutana na jambo zuri, jambo la kutumia nishati safi. Nikaona ni jambo zuri ambalo tunatakiwa wote tulienzi, kwa sababu kwa kutumia nishati safi tunatunza mazingira, tunaepukana na maradhi ambayo yamekuwa yakisababishwa pia na matumizi ya nishati ambayo si salama, kama magonjwa ya kupumua, magonjwa ya macho, magonjwa ya vifua na kadhalika. Kwa hiyo kwa kutumia nishati safi tunahamasisha kila mmoja aweze kutumia nishati hiyo na kuweza kutunza mazingira na kuweza kumhamasisha na kumfundisha kila mmoja wetu aweze kuendelea kutumia kwa ajili ya utunzaji wa mazingira na Tanzania iliyo salama na endelevu. Sisi kama wanawake tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kampeni hii ya kuhakikisha sisi wakina mama tunaokoa muda, tunatunza familia zetu kwa kutumia nishati safi na salama. Kwa kufanya hivyo tutahakikisha kila mama, kila mmoja wetu anahakikisha anatumia nishati hii.